Kwa hiyo maisha yote ya Kitanzania, ya Mtanzania wa kawaida, ninayafahamu. Inawezekana nikawa tofauti sana na wagombea wengine wote ambao wanagombea mwaka huu, kwa sababu inawezekana hawajui maisha ya shida. Inawezekana hawajui maisha shida ni nini. Mimi ninaifahamu shida. Na ndiyo maana ninaposimama hapa, ndugu zangu wa Tanzania na Wasengerema wa hapa wote, ninaposimama hapa, ninapoomba kura ili kusudi niweze kuteuliwa na kuchaguliwa kwa nguvu zote niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya 5, ninataka nikaondoe umaskini kwa ajili ya kutatua matatizo ya Watanzania wote. Na ndiyo maana nasema kwa dhati, kwa heshima kubwa, ndugu zangu wana Sengerema, ndugu zangu wana Mwanza, ndugu zangu wa Tanzania, ninaomba kura zenu tarehe 25 nikawe rais wa awamu ya 5. Nimeeleza kwamba Sengerema ninaifahamu. Kwenye miaka 81 inawezekana wengine walikuwa hawajazaliwa, lakini Sengerema haikuwa hivi. Sengerema haikuwa hivi. Hata nyumba za Sengerema hazikuwa nyingi hivi. Nyakati hiyo hata mitandao ya simu haikuwepo. Ukitaka kuongea na mtu lazima uandike barua. Barabara ya Sengerema ya lami haikuwepo. Nataka nieleze ili kusudi Watanzania waelewe tulikotoka na mahali tulipo na mahali tunakoenda. Ilikuwa ni vigumu wakati mtu nakwenda Buchosa, palikuwa na gari moja tu la digidigi. Nasema uongo ndugu zangu? Likikupita hilo maana yake huna usafiri. Kwa wale waliokuwa wanasafiri kwenda Biharamulo au kwenda mpaka Mganza, ukipitwa na basi la Afrikani basi huna usafiri, usubiri tena mpaka siku nyingine. Lakini inawezekana leo Watanzania wengine, inawezekana hata hapa Sengerema wakawepo wasijue mahali tulikotoka, na inawezekana wakasubutu hata kusema kwamba serikali hii haijafanya chochote, ing'olewe kama yanavyong'olewa majino yanapoharibika. Ninawaomba Watanzania wa Sengerema tujitafakari, tujiulize mahali tulipo, mahali tulikotoka na mahali tunakoelekea. Ninafahamu kutoka hapa Sengerema kwenda Mwanza ilikuwa ni kazi ngumu. Barabara ya kwenda Busisi ile haikuwepo ya lami. Kutoka hapa Sengerema ukitaka kwenda Bukoba hapakuwa na barabara ya lami. Kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam hapakuwa na barabara ya lami. Wananchi wa Mwanza kila walipotaka kwenda Dar es Salaam ilibidi watafute passport, wakapite Sirari, waende Nairobi, wakatokezea Arusha, ndio waende Dar es Salaam. Unakwenda kwenye nchi yako hiyo hiyo, lakini lazima utafute passport. Wananchi waliokuwa wanatoka Bukoba ilibidi wasafiri kwa barabara ya Changalawe kutoka Bukoba mpaka Mtukula, halafu akatafute passport ya Uganda, akapite Kampala na Entebbe, akatafute passport nyingine ya Kenya, ndiye akazunguka akatokezee Dar es Salaam. Leo wananchi wa Sengerema, leo wananchi wa Kagera, leo wananchi wa Mwanza, unaamua unataka uende na basi gani Dar es Salaam. Mabasi yanapishana. Unataka la luxury, unataka la rangi ya kijani, unataka la rangi ya njano, unataka la vioo vyeusi, unachagua mwenyewe. Unataka hatu uende na bodaboda tu, unataka hatu uende na bajaji, unataka hatu uende na taksi, utaenda bila kugusa udongo. Siku za nyuma, na nataka nizungumze kwa sababu nazungumza na Watanzania wote, ilikuwa ni vigumu mtu kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara. Wananchi wa Mtwara walikuwa wanapanga katika kusafiri ni miezi 6 tu kwa mwaka mzima. Wakati wa mvua ilikuwa ni marufuku kusafiri.
Na hata wakati wa kiangazi wakisafiri lazima atembee na viporo na vyakula njiani. Hiyo ndiyo ilikuwa Tanzania yetu. Leo watu wanatoka Dar es Salaam wanaenda Lindi, anaenda mpaka Mtwara, anarudi siku hiyo hiyo. Kutoka hapa kwenda Arusha ilikuwa ni kazi. Ulikuwa unaamua huwezi ukapita barabara hii ya Singida, kwa sababu ukiamua kutoka hapa mpaka Singida ukapite Hanang uende mpaka Arusha ilikuwa kazi. Kwenda Namanga ndipo lazima upange hata siku 3. Kutoka hapa kwenda Tabora ilikuwa ni kazi. Leo watu wanatoka hapa anaenda Tabora anafika siku hiyo hiyo, na akiwa anatembea kwenye barabara ya lami. Leo unaweza ukatoka hapo ukaenda mpaka Mpanda, Sumbawanga bila kukanyaga udongo. Haya yote ndugu zangu, nataka niwaeleza, hayakuja kama miujiza. Kuna watu walifanya kazi, kuna watu walijitolea kwa ajili ya maisha ya Watanzania, kuna watu walijitolea kuwafanyia kazi Watanzania. Ninakumbuka nimekuwa waziri kwa miaka 20, lakini miaka yote 15 nimekuwa Wizara ya Ujenzi. Ni kweli nilikuwa natumwa, lakini nilitumwa nikatumika. Na ndiyo maana ninaweza nikasimama hapa nikijivuna kwamba na mimi katika mchango huo wa kutengeneza barabara nimeshiriki katika nchi hii. Na ndiyo maana ninashangaa wanapotokea viongozi wengine, na wengine walikuwa na madaraka makubwa sana katika nchi yetu, wanasimama hadharani, jua linawaka, wakisema hakuna chochote kilichofanyika katika miaka 54. Kuna mambo mawili ya kujiuliza. La kwanza, inawezekana wakati walipokuwa wakifanya, na kwa vile walikuwa wamepewa madaraka fulani fulani katika serikali, walikuwa hawajui wanachokifanya. La pili, inawezekana wana ugonjwa wa kusahau, kwamba hawakumbuki yaliyofanyika jana, juzi, hata wakati walipokuwa madarakani. Lakini la tatu, inawezekana wana ugonjwa wa kuota mchana. Kuota usiku huwa sio tatizo, lakini ukimuona mtu anaota mchana ujue ni ugonjwa, anatakiwa kwenda hospitali. Sasa kama hayo yote matatu yanawagusa na mkawaona wanaomba kura hadharani mbele ya watu, ninaomba msiwape kura, kwa sababu hawawezi wakakumbuka tulikotoka, hawawezi wakakumbuka tulipo, kwa vyovyote hawatakumbuka tunakokwenda. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Sengerema, ndugu zangu wa Tanzania, tusifanye ajizi katika uchaguzi wa mwaka huu, kwa sababu Tanzania tunataka kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo. Ninaomba kwa heshima kubwa tumtangulize Mungu wetu mbele, tuwatangulize Watanzania mbele, tutangulize Tanzania yetu mbele. Mkanipigie kura nikawe rais wa awamu ya 5 bila wasiwasi.